Alhamdulillahi alladhi qail tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Thumma as-salatu wassalam ala an-nabiy alqail as-sabru 'inda sadamati al-ula wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, kwanza sisi tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zote. Tumshukuruni sana Allah Tabaraka wa Ta'ala ambaye khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, muumba kila kitu ndugu zanguni, na vile vile juu ya kila kitu au juu ya kila hali, juu ya kila jambo, yeye ndo msimamizi mkubwa, yeye ndo mfanyaji, anafanya anavyotaka. Huyu kamtia jela, huyu kamtoa jela, tena mwenye kosa anatoka jela na aliyekuwa hana kosa anaingia jela. Huyu ndugu yangu anatolewa roho sasa hivi, pengine ni mwema aliyekuwa mzuri, na muovu akaachwa anatamataa katika dunia hii. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizwi kutokana na yale anayoyafanya, kwa nini umefanya hivi, wala hapahukumiwi, wala yuqda, fa innaka taqdi wala yuqda. Mwenyezi Mungu anahukumu na wala hapahukumiwi juu yake. Hata kana kwamba twaweza kuingiza katika fikira yetu kwa Mwenyezi Mungu kakosea, basi nani anayejua kwa kweli Mwenyezi Mungu kakosea? Hakuna, hakuna. Kwa hiyo tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Ndugu zangu wapenzi watukufu, jambo hili tunaliona jepesi kwa kualikwa kwa mwenzetu, jambo la kuondokewa, jambo la kufiwa na wako wa karibu, kipenzi chako, ukaona jambo ambalo kama jepesi tu. Kwanza safirisha akili yako, ungelikuwa wewe leo ndio unatoka roho, unaonaje ule uzito wa kuondoka duniani? Unaacha chako, unaacha wako. Halafu safirisha akili yako, uko kukwenda hukujui. Kadhalika rudi jaalia wewe ndio mwenye kufiliwa na mkeo au mumeo au mtoto wako. Maana sio tunaona kwa mwenzetu huyu linaonekana jambo jepesi, lakini ni jambo zito hili likikukuta wewe. Leo tuweza kunyanyua simu tukapiga tukaongea na mengine mengine yakafanyika, lakini huyu mwenzetu leo tukiondoka sisi hapa, husni yake inazidi. Hakuna katika misiba iliyokuwa mizito kama mtu kufiwa na mumewe au na mkewe. Kiingia chumba unakiona kipana na mara unamwona kama anapita huyo hapo. Na ndio hivi kuondokewa na mtoto, fuada, tunda lako la moyo, kurrata a'yun, ndo tulizo la jicho lako, pepeso kipepesa unamwona mwanao. Ndugu zangu wapenzi watukufu, haya yote Mwenyezi Mungu anafanya, hakosei. Na kubwa tukifika na haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khuliqa al-insana, ameumbwa mwanadamu bijanahain, kwa mbawa mbili tu. Sisi wanadamu katika huu mgongo wa dunia tunaruka kwa madaha na majivuno kwa mbawa mbili tu. Ndugu zangu wapenzi watukufu, mbawa hizi mwanadamu anatakiwa awe nazo, si zingine zozote. Mbawa moja ni subra na mbawa ya pili ashukru, kushukuru. Likupate litakalokupata, wama asabaka min musibati fabima kasabat aidikum, yale kupateni na kukupateni yawe yamechumwa kwa mikono yenu, yawe qadari ya Mwenyezi Mungu, kama anavyosema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Limekufika kukufika, qadari ya Mwenyezi Mungu, kaamua kufanya anavyojua Mwenyezi Mungu, basi wewe ukafanya subira. Mbawa ya kwanza, wabashiri sabirina, wape bishara wale wenye kusubiri. Watu gani wao? Alladhina idha asabatuhum musiba, wale pindipo wanapofikwa na msiba, ima msiba huu kama hivi, au msiba wa majanga mbalimbali. Alladhina Idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wakasema sisi sote wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bashiri sabirin ulaika alaihim salawatu min rabbihim, wape bishara hao ni watu ambao wenye rehma kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kusubiri huku tunaona jambo moja ni zito kabisa. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur, mtu akafanya subira ya hali ya juu kama alipodhulumiwa, alipoonewa, wa ghafara, akasamehe. Shekh wangu amefanya jambo lililokuwa kubwa, haliishii hapa tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameliahidi hilo, wa innama tuwaffa sabirun, hakika sisi shekh wangu si jengine lolote, tutawalipa wale waliokuwa tayari kusubiri juu ya mitihani tunaowajaribu. Na Mtume anatuambia asabru inda sadamati lula, subra ni muda pale jambo limetuka, fulani wako kafa, basi shekh wangu pale ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ni wenye kurejea au kurejeshwa. Utarejeshwa, pende usipende, utarudi kwa Mwenyezi Mungu, utake usitake, utarudishwa tu. La pili, alafu ukasema alhamdulillah, ukamshukuria Mwenyezi Mungu. Ndiyo kufiwa kazi, kuondokewa kazi. Mtume Muhammad kaweka mafundisho mengi katika suala hili. Hata mwenyewe hakuna mtu anaweza akafiwa na wake akakaa kimya tu, atalia kimoyomoyo mpaka mwisho wa siku chozi litamdondoka. Ndio alionekaniwa alipokufa mwanawe Ibrahim, mtoto aliyekuwa amempenda katika watoto zake. Watoto saba ala, kuna Qasim, Abdallah na huyu Ibrahim katika watoto wa kiume. Ibrahimu alimpa jina la babu yake mzee Ibrahim kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatokana na Ismail. Ismail ni mtoto wa Nabii Allah Ibrahim. Kwa hivyo akatoa jina akampa mwanawe Ibrahimu. Mapenzi ndani ya mapenzi, anampenda mzee Ibrahim na anampenda kitoto chake, lakini Allah akachukua tunda lile la moyo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akaonekaniwa mtume yuko pembeni, ana huzni huzni, mwisho machozi anamdondoka. Wakasema masahaba zake kumwambia, ya Rasulullah, hata anta tabki, na wewe pia walia. Madha qala sallallahu alayhi wasallam, mtume alisema nini? Innal qalbi tahzan, bwana moyo unahuzunika kwa kumkosa kipenzi wangu. Wal ainu tadma, na jicho la bubujika wenyewe tu. Lakini tuna nini tena sisi? La naqulu illa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio kilichobaki kwetu ni kusubiri na kushukuru na kusema maneno haya. Haya Mtume anatufundisha tukiyasema haya. Haya anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anapofiwa na mtoto wake, malaika kwanza, msiba wote malaika wanakuwepo hapa hapa juu, wanasikiliza kinasemwa nini, kinataniwa nini, kunazushwa nini, uongo gani, malaika huyu mwema au mwovu, wanaandika wanapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisikia hapo umeleta zile haki zako za kimila, kama kweli alikuwa mwovu basi unamzidishia tu adhabu maiti wako. Ikifikia hatua hata ile unamwambia eti kuwa watu wanalia kwa kuomboleza, maana yake nani tena atakayenistiri, nani atakayenilisha? Wanamwambia yule maiti. Mtume kakataza vilio hivi. Unasikia wewe ndo sataru, anapigwa marungu, wewe ndo razaku, anapigwa yule maiti wako. Kwa hiyo watu hataki kulia kwa kuomboleza. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi watukufu, Mtume katika haya aliyoyafundisha, wakati mtu anapoondokewa anasema udhkuru mahasina mautakum wa kufu amma sawihi, tajeni mema ya maiti zenu na zuilieni kutaja maovu yao. Hakuna mila hapa wala kabila kutaniana hawa hivi maiti wenu walikuwa hivi, hakuna. Ile ni darsa tosha, watu wakaa tafakari. Ukiona mwenzio ananyolewa, wewe weka maji katika kichwa chako, wakati wote utakuja kunyolewa na wewe. Kwa hivyo maiti, umauti umemkuta yule, na wewe utakuja kukukuta. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, kwa haraka haraka fursa hii nilopewa nitumie muda mchache tu kuambiana yanayopatikaniwa katika subra. Nimesema khuliqna min janahain, tumeumbwa na mbawa mbili. Mbawa ya kwanza ndio ya subra tunayoitoa, Limekufika tunakufika, usianze hapa fulani kasababisha, yule ndo hivi, mimi ndo tayari nimesharogwa, sijui mbaya wangu, mchawi wangu, mwanangu isingekuwa hivi. Hapana, subira. Hata kama unaona kuna kijiasbabu cha mwanadamu, subira, ndio Mwenyezi Mungu analipa hasa malipo yaliokuwa makubwa. Sasa malaika wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia, Mwenyezi Mungu anasema akhadhtu fuada abdi, nimechukua tunda la moyo wa mja wangu, kipenzi cha moyo wake mja wangu. Madha qala abdi, nini kasema mja wangu wakati mimi nilipochukua mtoto wake? Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ya Rabbana, hamidaka, amekushukuru. Hamidaka, amekushukuru. Ha? Kanishukuru mja wangu, nimemtia kwenye mtihani. Banu lahu baitan fil janna, haraka haraka mjengeni nyumba fil janna, katika pepo yangu, nyumba ndani ya nyumba, kusuru moja la ajabu linajengwa na malaika wajenzi wenyewe. Shekhe, Mwenyezi Mungu si muhitaji shekhe, ana mafundi, ana viumbe, ana majeshi, ana fani mbalimbali kama alivyojalia huko. Malaika wanajenga, wanaambiwa tena wasamuhu baital hamdi, liteni jumba hilo mlilolijenga liandikeni pale mbele baital hamdi, nyumba ya shukrani, nyumba ya kushukuriwa. Hii kashukuriwa Allah, kamjengea mja wake. Basi linajengwa jengo hilo na inaitwa jina hilo kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We mwenyewe uko huku duniani, shekhe wangu Tandale kwa Mtogole, sijui Yombodovya, huna hata habari, lakini ukifa huko unaenda kuambiwa unakumbuka na mwanao huyu hapa na wewe, haya ingieni katika jumba lenu wewe, wakati nilipochukua roho ya mja wangu huyu ukanishukuru ukasubiri. Lakini leo ihsani hizi, ndugu zanguni wapenzi watukufu, zinapotea kwa sababu tumekwepa mafundisho ya dini yetu. Hatuna mafundisho ya Qur'ani wala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Likitokea hapo jeneza linatoka ndani, mama yangu mnampeleka wapi? Baba yangu we unakwenda wapi? Unakwenda unamwona kweli yule anakwenda. Watu wanapiga kelele, wale wanani sijui Wazaramu sijui Wandengereko, banduwe mundu kankufwe nawe wanduwe, anaita watu shekhe wangu, jamani nimeshafiwa mimi na msitiriji wangu. Hasa haya yanafungwa tena, unakuwa huyapati, hujengewi tena nyumba. Kwa hiyo hiyo mbawa ya kwanza. Mbawa ya pili ni shukrani, ndugu zangu wapenzi watukufu. Baada ya hiyo mbawa ya subra, shukra, alhamdulillah ala kulli hal. Mtume alikuwa na shukrani zake tatu. Mambo kidogo mazito mazito, alhamdulillah ala kulli hal, ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Mambo yamefunguka, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Sio kufunguka kwa ndani mwake, ugali unalika vizuri au wali. Neema ya dini imeenea, mambo mbalimbali. Alafu vile vile ndio hivyo imekufika, basi unasema alhamdulillah, unasema alhamdulillah. Katika kushukuru Mwenyezi Mungu katoa ahadi nzito, anasema wala in shakartum la azidannakum, ikiwa mtakuwa tayari kunishukuru mimi Mwenyezi Mungu juu ya vile ninavyokupeni vya kheri, mmeshukuru, yamekufikeni mabalaa, matatizo, majanga mbalimbali, misiba, kunguliwa na moto, nyumba, mali, nini, alhamdulillah, ukashukuru, la azidannakum, atatuzidishia Mwenyezi Mungu. Sasa kifikra mtu anaweza kuona mbona mimi sina nilichopata, duka langu la mamilioni limepotea, halafu leo naambiwa nikishukuru na nimeshukuru. Si lazima Mwenyezi Mungu akupe huku duniani, hata akhera utaenda kuyakuta hayo mambo kama tulivyokwisha kusema katika upande wa subira. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi watukufu, shukrani ni jambo muhimu sana, na unaposhukuru Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kuwa utazidishiwa. Kwa hivyo tunasema mwanadamu ameumbwa na mbawa mbili, janahu sabr, bawa la kushukuru, la subra, wa janahu shukru, na bawa lile la shukrani. Hiki ndicho alichonipa Mola wangu kidogo, alhamdulillah. Hapa ndipo aliponiweka Mola wangu padogo, alhamdulillah. Nimeondokewa na mali yangu, nimeondokewa na wangu, alhamdulillah. Basi usizidishe kitu. Lakini ndio hivyo, tunamshukuria Mwenyezi Mungu pamoja ndio fulani kasababisha. Hakuna kitu Ambacho hakitakuwa na sababu katika mgongo huu wa dunia, hasa pale wakati kinapotakiwa kuondoka kwenye mgongo huu wa dunia. Kullu man alaiha fani, lakini nyuma kuna sababu. Sababu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hiyo katika ahadi nzito aliyomwahidi Malakul Maut, akaambia kila malaika katika viumbe wako sisi Mwenyezi Mungu umewapa kazi nzuri nzuri zenye kupendeza, lakini mimi umenipa kazi ngumu, kazi mbaya ambayo nitakaochukiwa. Kwa hivyo mimi watu watanipiga. Akaambia usipate tabu, nitakuficha, watu watakuona wakati unapoenda kutoa roho. Haya, la pili vile vile nitaficha hii hali, watu watasahau, watakuwa wanataja mambo mengine. Ndio hivi, gari ikipinduka watu wamekufa, hawa madereva bwana, madereva wanaendesha ovyo, gari hizi bwana, mtihani. Boda boda sijui huko kapinduka ukagonga nini, boda boda bwana, hatajwi tena malakul mauti. Sijui umesikia sana umeme shoti, nyumba imewaka, TANESCO bwana. Basi watatajwa watu na hali zao na mambo yao mbalimbali. Malakul mauti kafichwa. Kwa hivyo sisi tena tusiingize vile ingelikuwa hivi ingelikuwa vile, tutakosa mlango wa ujira. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi watukufu, haya tuyafahamu na tuwe na subira katika kila hali, pangoni, mahali papweke, jela, wasikia sana we mshukurie Mwenyezi Mungu, fanya subira, tawakal kwa Allah. Moja la mwisho kubwa, jioni wewe katika yale yaliyokufika, basi ni mwenye kulipwa, na vile vile kama ni lile baya lenye uovu, basi jione wewe ndio uliolichuma, kama walivyokuwa mitume wanatufundisha hivyo, rabbi inni massani adhurru wa anta arhamur rahim. Yule kule anapiga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wa ila huna aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa jazakumullahu khairan jaza walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.